Praise God, praise God again. Leo nataka tuongelelee why do people fail in life? Why do people fail in life? Because we give our dream to the wrong people. We give our dream to the bad people. Mara nyingi tujifunze kuwa kimya. Mara nyingi tujifunze kuwa kimya. Watu wengi nyota zao zimeibiwa na watu wapelelezi ambayo shetani amewatumia ni kama wapelelezi katika maisha yetu. Mtu anakuja katika relationship, mikakati yoyote, mostly ladies. Labda wewe unampenda mtu kwa moyo wako wote, kumbe huyu mtu hayuko serious. Sasa anapokuja katika maisha yako, wewe unafikiria umepata mchumba, kumbe yeye anakuja kuchunguza na kutaka kujua. Na hiyo ndio njia nyingi wengi wameibiwa nyota zao hata za maisha, because we give our dream to wrong people. At long last unapata hakuna penye mmeenda. Huyo mtu alikuwa anataka tu kilichokuwa ndani yako. So it's very good most of the time, saa zingine tuwe watu wa kukimya. Watu wengi wamemalizwa, maana mtu alikuja tu akachukua kilicho ndani yako na akaenda. Kwa maana wewe ulitoa, ulimwaga mtama. Na wengi tuko hivyo. Kwanza the true lovers, mko na shida. Ukiwa unajua wewe uko na true love, omba sana na Mungu akupe hekima sana, maana every time utakuwa heartbreak. Maana sio wote wanaokuja kwako ni wema. Watu wengi hukuja kuharibu, watu wengi hukuja kumaliza, watu wengi hukuja kubomoa, my friends, because we give our dream to wrong people, to bad people. Mtu ambaye hakujali, mtu ambaye amekuja kuiba. Jua kwamba hata neno linasema shetani kazi yake ni kuiba na kuharibu. Na hivyo hivyo ndivyo kuna watu wengine katika maisha yetu wanakuja kuharibu. Sio wote wanaokutakia vyema, sio wote wanataka ufaulu. Kuna wengi wanakuja kumaliza, kumaliza. Na ndio unapata familia nyingi, watu wengi hawaendelei. Because wewe unapata mtu ni rafiki, ati huyu ni rafiki yangu, wacha nimwambie 1 2 3 tuendelee. Kumbe hapana. Huyu ni mchumba wangu, wacha tukue wazi, tuambiane ukweli. Kumbe hakuna. And that's why nimejifunza kitu. Hata mimi ninapomfunza wanajifunza. Learn to be quiet sometimes. Tujifunze kuwa wakimya, maana hizi enzi ni za mwisho na watu wanakimbishana na maisha ya wale wengine. Kuna watu wanaishi maisha ya wale wengine. Nyota kuibwa ina maana watu kuishi maisha ya wale watu wengine. Watu wengi maisha wanayoishi sio yao, maana marafiki wao waliiba nyota zao, watu wao waliiba nyota zao. Wengi wamerogwa. Ukifikiria ni rafiki, kumbe ni adui yako.
Wengi wamepoteshwa, wengi wameuliwa, na wanaofanya hivyo ni marafiki wa karibu, watu wale wa karibu. Learn to be quiet. Jifunze kupiga magoti na kunena na Mungu wako. Weka Mungu wako kuwa wa karibu na wewe. Nena naye Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu atupe hekima, akupe hekima, maana siku hizi ni kubaya sana. Unayefikiria ndio mzuri, kumbe ndio mbaya wako. Learn to be silent sometimes. Yes, my people, learn to be silent sometimes. Unajua hata Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa duniani, popote alipoenda hakunena sana. Na walikuwa unapata mahali kwingine alipokuwa akienda walikuwa wanamshurutisha aseme jambo, lakini hakukuwa ananena, maana alikuwa anajua mawazo yao. Walikuwa wanafanya hivyo kusudi wapate la kumstaki, kusudi wapate la kumwekelea. Pia wewe ni hivyo. Watu wengi, marafiki wengi wanasongea kwako wapate la kuongea, wapate la kukuharibu nayo, wapate la kuzungumza, wapate kile kilicho ndani chako kizuri, wakuache tupu. Let us learn from our Jesus Christ. Mambo mengine hakuyatamka, walimshurutisha lakini hakuyatamka. Pia nawe mpendwa, jifunze kuwa hivyo, na Mungu atusaidie. Maana tunapofikiria tuko vizuri, ndio tumefika mwisho. Watu wengi wengi wameharibiwa maisha na marafiki zao, na watu walio karibu nao, na watu wa mafamilia zao. Be blessed. Be blessed.